Naam, mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu sana, ni another day, another time kwenye Mpaka Home. Mindo Snashi Infinite, check na mimi kwenye Instagram kupitia snash_infinity, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Kuna actor mmoja kutoka Marekani anaitwa Denzel Washington. Mmoja kati ya maneno ambayo aliwahi kuyasema, alisema ya kwamba ukicheza na mvua basi hakikisha unadili na matope pia, kwa sababu pia ni sehemu ya mvua. Leo nipo kitaa fulani cha Mburahati Barafu, na of course nimekuja kumcheki jamaa ambaye aliyewahi kuwa mshindi wa BSS mwaka 2009, anaitwa Pascal Cassian, ambaye kwa sasa hivi anasumbuliwa, ni mgonjwa, alipata matatizo akaenda nje kutibiwa. Tupo kitaa cha Mburahati Barafu na tumekuja kumtimbia nyumbani kwake. Nia ni kupiga naye story kuhusiana na mambo ambayo anayafanya akiwa nyumbani, jinsi ambavyo anaendelea na hali yake, kwa sababu ni mgonjwa. Lakini sipo peke yangu, nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda. Hii ni Mpaka Home, kana mimi sipo peke yangu na wala sipo na Juma tu peke yake, tupo na Vodacom Tanzania. Of course tumetoka zetu kwenye Tuzo Point. Vup. Voda ameturusha sasa hivi tuna M-Koba. Sajili kikundi chako, sajili washikaji, muenjoy jinsi ya kuweka hela na muenjoy jinsi ya kuchukua hela zenu pia. Ebana, yajayo yanafurahisha. Mimi nipo tayari, naomba na wewe kuwa tayari pia. Hii ni Mpaka Home, tuko na Pascal Cassian, mshindi wa BSS mwaka 2009. Global TV, hakikisha una subscribe, like na kucomment pia. Twenzetu nyumbani. Hii ni Mpaka Home. Na mtazamaji wa Global TV, kama alivyokuambia, Mpaka Home, nyumbani kwa Pascal Cassian, na hapa ndio sehemu ambako anaishi. Tugonge alafu tuangalie ni kitu gani ambacho kitatokea, tupate nafasi ya kupiga naye story, lakini hayupo sawa, anaumwa. Tucheke kama tutapata nafasi ya kuongea naye, au sio? Asante. Tukaribie ndani.
Karibuni ndani.
Mpaka ndani kabisa.
Karibuni.
Naam, tumekaribishwa mtazamaji wa Global TV. Karibu Juma Kakunda, twenzetu. Shemela. Mambo. Chifu.
Chief, Mungu ni mwema anasaidia.
Vipi maendeleo?
Karibuni sana bwana.
Asante. Tupo kwenye Luka au Mathayo?
Hapa tuko kwenye Zaburi, maana huyu jamaa alipita kidogo kwenye changamoto.
Zaburi ya ngapi?
Kwenye Zaburi 35.
Au sio?
Bwana huyu jamaa bwana alipita kwenye changamoto kama za kwangu. Yeah.
Kwa hiyo nasema alipita kwenye changamoto kama za kwako.
Tunawasoma wale watu ambao walitangulia, walipita kwenye changamoto, sasa wanakuwa, unajua, wamekuwa kama vinara vyenye kutuonyesha kumbe walipitia na wakavuka. Kwa hiyo kumbe hata mimi hapa nilipo ninapaswa kujua kwamba nitavuka.
Okay. Utavuka. Okay.
Ni situation ya maisha.
Guys, pole sana.
Shukrani sana jamani, karibuni kwanza. Nimefurahi ya kuwaona Global TV ya Global, mmekuwa watu ambao na support sana watu wengi.
Okay. Niliongea kwenye simu na shemeji muda sio mrefu.
Ndio.
Akaniambia uchuma sindano kidogo umelala upo sawa.
Yeah.
Nikamwambia okay, acha tuje tuangalie kama tutafanikiwa kumkuta yuko fresh tupige story.
Ndio. Yeah.
Hivi hospitali wamekwambia baada ya muda gani utaweza kutoa?
Yeah, wakati natoka India ilikuwa wamezungumzia mwezi mmoja tu, baada ya hapo nitakuwa nimetolewa mipira hii ambayo unayoiona hapa.
Okay.
Lakini baada ya kufika hapa madaktari tena wakawa wamesema kutokana na situation ya operation yangu ni kubwa, kwa hiyo wanahitaji wajaribu kujiridhisha kwamba imekaa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana wameniambia wataangalia baada ya miezi kama mitatu au minne wanaweza wakatoa hizi pipe ya.
Okay, sasa pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hapo uko unakaa na uko na shemeji tu. Okay.
Ya, kama unavyoona hivi umenikuta niko kitandani na watoto nimeweza kuwaondoa kwa sababu saikolojia ya watoto haipaswi kuonana na yaani ujue situation ya ugonjwa.
Okay.
Mara nyingi unaweza ukajikuta niko kwenye maumivu makali, ninalia.
Okay. Okay.
Na changamoto ya hapa Dar es Salaam kuna joto. Sasa operation ambazo nilizo nazo, kwa sababu mimi sina tatizo, sikuwa na tatizo moja tu, nilikuwa na tatizo la kuvunjika paja, nilikuwa na tatizo la kutoka ili goti, kwa hiyo kuna operation. Nilikuwa na tatizo pia la nyonga ilikuwa imefyatuka imetoka.
Okay.
Nilikuwa na tatizo la utumbo kukatika.
Okay.
Kwa hiyo ina maana katika situation ya operation hizo zote zinachangia, lazima nikae niko katika hali ya utupu ndani kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ukikaa na watoto ndani, maana yake tayari unatengeneza tatizo kwa baadaye.
Kwa sababu jamaa kuna situation huwa sometimes inatokea anazidiwa maumivu, kulia hivyo na kwa wawili tu. Niambie wewe inakuwa ni changamoto kiasi gani?
Ni changamoto sababu kwa binadamu cha kawaida anapomwona mwenzio anaumwa lazima ujisikie vibaya.
Yeah.
Na kama hivyo nilivyoambia kwamba alikuwa yuko kwenye maumivu. Kwa hiyo nilikimbia hapo dispensary, nikaita daktari akaja akamchoma sindano, ndio hivyo ametulia sasa hivi kidogo, maumivu kidogo afadhali.
Kaka Pascal,
Yes, kiongozi.
naweza nikapata background ya historia yako kidogo kwa ufupi?
Kwanza nimezaliwa kwenye familia duni sana, familia ya mzee mmoja ambao ni wa zamani, walikuwa ni watu wenye amri za kijeshi. Kama unavyofahamu kanda ya Ziwa,
Yeah.
wanapenda sana kuoa wanawake wengi Wasukuma. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa na wanawake wanane, wake nane ambao walikuwepo pale nyumbani.
Wake nani?
Wasukuma asilimia kubwa hawapendi kusomesha watoto. Yaani lengo lao wewe wazae watoto wengi alafu baada ya hapo wawatie kwenye shamba. Kwa hiyo changamoto ziko hivyo. Nimezaliwa katika familia duni sana ambayo ilisababisha nisipate elimu ambayo nilikuwa naona kwamba inaweza ikanifit. Lakini kutokana na challenge hizo, mimi nina kipawa, Mungu akanibariki katikati ya ukoo ambao nilionao, nikaona kwa nini kweli naweza nikafeli pasipokuwa na elimu. Elimu maana yake nikaona kuwa kumbe unaweza kufanikiwa tu hata kama hauna elimu sana, japokuwa elimu ni muhimu sana. Unahitaji elimu ndio ufanikiwe. Sasa kama umekosa elimu utafanya nini? Lazima ujaribu kujibidisha, kwa sababu ni mwanaume na utazaa, utapata watoto.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana mimi kujibidisha, kujitafiti kwamba mimi nina nini ambacho naweza nikakitumia kiweze kunani. Kwa cha kwanza niweza kugundua mimi na kipawa cha kuimba.
BSS ulishiriki ukiwa Mwanza ama ulikuwa ushafika Dar es Salaam?
Ya BSS walileta usaili kwa sababu Bongo Star Search imekuwa ikifanya usaili katika nchi ya Tanzania katika mikoa mbalimbali. Nilitazama mara ya kwanza, mara ya pili nikawa nimetazama ya Jumanne Idi.
Yeah.
Ndio maana ndio hiyo kifungua mimba cha Madam Rita, yani Bongo Star Search Jumanne Idi ya kwanza kabisa.
Ikina Jumanne ilikuwa ndio ya kwanza kumsikia.
Nimekuja kutazama ya Misoji Nkwabi, nimetazama ya Misoji Nkwabi pamoja na baada ya hapo nimekuja kutazama BSS ya kwangu sasa, maana baada ya Misoji Nkwabi mimi ndio nikawa nimekuja kuingia pale BSS.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo nilipotazama kwa Misoji Nkwabi nikagundua na yeye alikuwa ni Msukuma mwenzangu. Sasa nikagundua kama uimbaji huu naweza nikafaulu. Nikaangalia wale watu wanapopambana mle ndani, nikasema kwa kipawa ambacho nilicho nacho, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia hiyo, nimelelewa kwenye kanisa la Kisabato, Mwadventista Sabato.
Okay.
Sasa kanisa la Sabato ni kanisa ambalo linamtengeneza mshiriki au kijana yeyote anayekuwa katika kanisa la Sabato kujitegemea katika upande kwanza wa imani, lakini pia katika upande wa uimbaji.
Okay.
Hawa maintain sana kutumia vyombo, wana maintain kutumia staff, yani mziki wa kuchora.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba linaanza kumlea mtoto ajitambue kwenye uimbaji, kama ni mwimbaji kuanzia mtoto mdogo ajitegemee mwenyewe.
Ulianza kuimba wakati bado uko nyumbani na ulikuwa unaimba nyimbo za namna gani?
Yes. Familia ya kichifu lazima inahusiana na masuala fulani hivi ya mila na desturi, hasa kabisa katika upande wa mambo yale mengine mazito zaidi ya kiimani.
Yeah.
Sasa ya mambo imani nyingine hizo, naweza nikasema hivyo. Ukifika nyumbani pale, watu wengi wanaokuwa wanaenda pale nyumbani wanasema hapa ndo alipozaliwa Cassian yule, kweli anahubiri yule. Hapa mbona kuna mazingira tata sana hapa. Maana ukienda vibaya, naweza nikasema ukienda vibaya pale nyumbani kwetu unatoka tofauti sana. Lazima ucheze mchezo mwingine, maana wazee hao wako vizuri kwenye upande huo. Kwa hiyo ni familia ambayo nimelelewa, ni familia ya kichifu. Kwa hiyo nilikuwa naimba nyimbo hizo za Kisukuma, za kimila, ndo nilikuwa nacheza zile ngoma.
Ngoma kabisa za Kisukuma ambazo unaweza ukajikuta hapo una madawa. Tulikuwa tunafundishwa dawa. Kwa hiyo mimi nimekuwepo na kujifunza dawa hizi za kienyeji. Asilimia kubwa zilikuwa zinachangamana na masuala hayo ndani ya giza. Umeelewa vizuri?
Okay.
Huwezi ukaanza kuita watu waje wakusikilize ngoma kama hujawa kwenye mambo hayo. Lazima uchanganye kidogo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilikuwa naimba hizo nyimbo, lakini lazima nichanganye hayo mambo, lazima chale na nini, hivyo vitu vilikuwa vinaendana, na nilikuwa tayari kabisa. Yani usiku unalala, unajua kabisa kesho kuna dawa fulani ukichanganya na dawa fulani na hivi kuna kitu kitatokea, na ukitesti kweli inaleta majibu ya.
Twende ulipoingia BSS. Ulishinda
Unajua asilimia kubwa ya wanamuziki ambao wamekulia vijijini, mikoani, wanakuwa wako unique sana, wako powerful, wana nguvu na uwezo mkubwa, talent yao inawezekana kwa sababu wanayo maeneo mazuri ya kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu unaweza ukaenda kufanya mazoezi milimani, unaweza ukafanya mazoezi jangwani, unaweza ukafanya sehemu nyingi za kufanya mazoezi.
kwa uwezo uliokuwa nao wa kuchanganya dawa, kufanya kutibu, unaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kiliweza kikakufanya wewe kushinda BSS.
Yes. Shetani hashughuliki na mtu ambaye hana kitu ndani yake.
Okay.
Yaani anaangalia mtu ambaye ana kitu. Kwa mfano kama ni presenter, una kitu ambacho unaweza kama hivi unavyonioji, naona ni kijana mdogo lakini una kipawa cha kutambua nini interview yako iweze kwenda vizuri. Umenielewa vizuri?
Okay.
Kilichonifanya nishinde ni kipawa ambacho Mungu amenipatia, na ndio maana Madam Rita amekuwa yuko makini kwenye majaji ambayo amewaweka pale.
Okay.
Asingeweza kuruhusu mtu tu ambaye anaweza kuwa hana kipawa akaweza kunani. Salama sio kitu cha kawaida yule kukubali mpaka upite pale, sio kitu cha mchezo.
Okay.
Isipokuwa watu wanaweza wakatafsiri kwa namna moja ama nyingine kwamba BSS imekuwa ni matunda yanaonekana, lakini kuna kuwepo na watu wana drop wale washindi. Sasa katika utafutaji wa maisha hauwezi ukafocus na kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Kuna mtu unaweza ukakuta na karama tofauti tofauti. Kwa hiyo kama amefanya mziki na ameona hapa, kwa nini nifanye kitu nisidili tu na mziki, ngoja nifanye hivi.
Okay.
Kwa mfano kama mimi hapa sikutaka kudili na mziki tu, mziki kwa sababu mimi nina talent kama tatu.
Ambazo ni
Talent zangu mimi ni kwanza ni producer, umeelewa vizuri,
producer kwa kuproduce muziki, kuproduce filamu, muziki, okay.
muziki ya muziki ya ni producer.
Kwa hiyo ni una uwezo wa kuzalisha muziki.
Isipokuwa sija invest sana kutokana na challenges za maisha, lakini ni producer ambaye ana uwezo wa kuarrange muziki, umeelewa vizuri.
Okay.
Lakini talent nyingine, mimi ni mtumishi wa Mungu, umeelewa vizuri, ni mhubiri kabisa, na ndio talent ambayo sasa Mungu alinipatia zikawa zinashindana kwenye kuimba na kuweza kuhubiri, umeelewa vizuri.
Yeah. Okay.
Na nimeweza kuwekewa mikono na wachungaji wakubwa nikiwa mdogo sana, wamenikuta nikihubiri huko, watu wengi, lakini familia yangu pamoja na hayo kwamba ilikuwa na machangamoto kama hayo, lakini mimi nilikuwa katikati ya wale watoto ambaye nilikuwa nakataa challenges zile, umeelewa vizuri, na ushirikina humo ndani yake, lakini bado nilikuwa bado najitoa kwenye mazingira.
Okay.
Kwa hiyo talent zangu zilikuwa ni hizo, umeelewa vizuri, mpaka hapa ndizo zilizonifanya nikaingia BSS na kuweza kufanya makubwa sana, ambayo kama unavyofahamu hakuna BSS ambayo iliyokuwa na impact kubwa kama ya mwaka wetu 2009.
Yeah.
Ilikuwa na challenge nyingi, ilikuwa na vipawa vya watu, yani kulikuwa na watu wana vipaji mle ndani.
Okay.
Lakini pia BSS, unapoizungumzia BSS kweli, enzi hizo ndio ilikuwa inaitwa BSS, watu walikuwa walali. Ina maana mimi mwenyewe nimekuja kugundua kumbe BSS yetu ilifanya watu wasilale. Kuna watu ambao walikuwa wanalia wanaponiona kwenye TV, umenielewa vizuri, wanalia. Wengine unakutana nao wanasema yani wewe ulikuwa ukiingia kuimba ni tunalia, umenielewa vizuri. Na kama unavyofahamu BSS baada ya kutoka Haji kuja kwangu, zilianza kama kuwa kama zinakosa testi, kosa testi.
Hapo hapo nilikosa test. Una experience ya kutosha sana.
Ndio.
Unahisi kwa nini ilienda ikakosa test kidogo kwa mtazamo wako?
Kila jambo lina majira na kila jambo lina wakati wake.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kufanya hivi, kwa sababu hakuna chochote katika ulimwengu ambacho kinaweza kikadumu siku zote.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa majira ambayo Mungu aliruhusu BSS iwe impact, Ni majira ambayo Mungu aliruhusu. Lakini hakuna kitu ambacho utakiarrange chenye mwanzo kikawa na power ile ile moja. Ninaweza nikazungumzia hata WCB. WCB ni brand ambayo imebrandiwa hapa katikati, imekuwa brand kubwa.
Yeah, okay.
Lakini ninachokiamini kwamba WCB imekuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku bado mwisho wa siku itaanza kwenda taratibu. Ndivyo ilivyo maisha ya Mungu alivyo arrange.
Okay.
Utashangaa kabisa WCB imekuwa ni kitu cha kawaida.
Okay.
Hii ni kitu ipo katika impact ya maisha.
Ulifanya nini baada ya BSS?
Cha kwanza nilijitambua mimi ni nani, na nikatambua kwamba kumbe sasa ninaweza nikafanya vitu vingine vikubwa. Lakini nilitamani sana kuweza kuwa mtumishi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilianza kujihusisha na masuala ya muziki. Babu Tale ndio ambaye ana manage Diamond, ndio tuliingia hapo, akatumanage kama watu watano, akatumanage.
Okay.
Na baada ya kutumanage hapo, changamoto, unajua BSS inaweza kukuelekeza kukuimba na nini, lakini haiwezi kukuelekeza kujimanage mwenyewe.
Okay.
Kwa ndio maana unaweza ukaona kuna washindi wa BSS asilimia kubwa
Na wakati Babu Tale anawa manage, mlikuwa ni kikundi ama alikuwa na manager?
yani manake BSS ilikuwa ni top 5 wale ambao waliingia, kwa sababu tulianza top 20, tukatoka tukachujwa, tukaja top 10, top 10 mpaka top 5 ambao ndio tuliingia kwenye final, ambayo ilikuwa na Peter Msechu ambaye alikuwa mshindi wa pili kwangu.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, okay.
Amefanya makubwa sana Peter Msechu, na mrespect, ana uwezo wa, ana experience kwenye muziki, ana uwezo wa kuimba vocal kama hivyo. Lakini pia kulikuwa na nani huyu, kulikuwa na nani Kevin Bat ambaye leo hii hapa ni tajiri.
Okay.
Baba yake alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri mzuri sana. Kwa hiyo alikuwa yuko BSS kama kujaribu kuongeza impact.
No.
Unajua kitu kinaitwa umaarufu siku zote, kila mmoja anakifurahia. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa lakini usiwe maarufu.
Okay.
Sasa umaarufu wengi wanautafuta wengine kwa njia ya fedha ili kusudi awe maarufu.
Okay.
Kwa hiyo yule mimi najua kwamba alikuja kutafuta labda chance ya kuweza kutumia fedha ambazo alizonazo iwe rahisi kwenye connection zake. Unajua BSS inakukutanisha na watu wengi, inakukutanisha na fursa nyingi, umeelewa vizuri. Lakini pia kulikuwa na Beatrice William pamoja na Jackson George ambao wako wamejaribu sehemu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo Babu Tale alitumanage watu watano na kila mmoja aliweza kujitegemea sasa kutengeneza mziki na kuangalia malengo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ile mikataba Master J tumekuwa nayo akina Marco Chali pale ndio walikuwa maproducer wakubwa kipindi hicho, walitu manage na mwisho wa siku tukatoa nyimbo kila mmoja. Enzi hizo tunauza albamu albamu, bado Watanzania wanachukua albamu, lakini sasa hivi unaona mtu anatoa nyimbo moja basi ndio mambo yameenda.
Na ilikuwaje mpaka mkaja mkatengana, yani mkawa Babu Tale tena na nyinyi kivyenu?
Ya challenge ya mziki ulivyokuwa mwanzo ulikuwa ni mziki wa ushindani sana hapa katikati, na ilikuwa ni kiukweli bila ya kuonyesha kweli unajua kuandika, unajua na nini, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuendelea kupasua mziki. Tuna uwezo wa kuimba, tuna uwezo wa kuandika, lakini lile soko unalitarget vipi? Kama sasa hivi mziki ambavyo ulivyo, unajua asilimia kubwa ya mziki wa watu sasa hivi wanaofanya sasa hivi wana target masoko.
Okay.
Kwa mfano ukimzungumzia Harmorapa, Harmorapa, yani Harmorapa ni mtu ambaye ni upepo tu umemjia, sio kwamba ni mwanamuziki ambaye anaweza kufanya, umeelewa vizuri.
Okay.
Ana talent ndio, lakini ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza watu wakamkubali. Hicho ndio ninachozungumzia. Mimi ni mwanamuziki na ninazungumza kitu ambacho sio kwamba nani Harmorapa hana uwezo wa kuimba, isipokuwa ana ushawishi, anaangalia ule upepo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya muziki sasa hivi watu wanaangalia upepo unaendaje, na ndio maana anaweza kufanya hicho kitu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano ukizungumzia watu mbalimbali ambao wanaibuka, wanaangalia upepo sasa hivi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya muziki wa zamani ilikuwa ni lazima ujaribu kufata kanuni ya muziki.
Okay.
Ndio muziki ya zamani ilikuwa na uwezo wa kukaa au kuishi kwa muda mrefu, tofauti na sasa hivi. Nyimbo inaweza ikatolewa leo, Wiki mbili tatu imeshachuja. Ni kwa sababu gani? Watu wanalenga upepo, majira, matukio. Hiyo ndio sababu. Tulipofeli, hakuna mtu ambaye ni management ambaye anaweza kadumbukiza pesa yake bila kurudisha faida. Umeelewa vizuri? Ilibidi sasa Babu Tale angalie vitu vingine ambavyo vilikuwa msibu mpaka ameingia kwa kumdhamini Diamond ya.
Mlikutana lini na Shemela na ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Nimekutana naye muda mrefu katika mizunguko yangu tu ya maisha tofauti na mziki. Na Mungu amekuwa akinitumia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kufanya injili. Kwa hiyo nimezunguka sehemu tofauti tofauti ya kuweza kuhubiri, ndo nikakutana naye huyu mama. Na unavyojua kwamba unapokuwa tayari ni mtumishi wa Mungu, ni vigumu sana kuweza kumuingia binti alafu ukaenda dakika mbili tatu hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uanze kufuata kanuni na vitu kama vile, mwisho wa siku sasa hapo ndipo unaweza ukajikuta. Kwa hiyo nimeanza mahusiano na huyu muda mrefu sana, na baada sasa kuja kuingia BSS, hapo tulikuwa ndani ya mahusiano, na mwisho wa siku sasa nikaona hapa, hebu ngoja nijaribu kuleta kutangaza kabisa, kuweka wazi kwamba huyu ni mke wangu na nini na vitu kama vile.
Haukuhofia wakati jamaa anaingia kwenye harakati za muziki, kwa sababu ulikuwa naye tena, sio kuingia tu, akaingia akawa maarufu. Haukuogopa, haukuhofia? Nyumbani walisemaje?
Nyumbani walipomuona ameingia kwenye muziki walihofia kidogo. Ila namshukuru Mungu, wakati mimi ndo ananioa alikuwa tayari ameshatoka. Yaani baada ya kutoka BSS akafanya muziki kidogo ya dunia, lakini hata ukimfuatilia ni nyimbo moja tu alitoa. Alitoa kwenye nyimbo tatu.
Nyimbo mbili, nyimbo tatu.
Yeah. Kwa hiyo alirudi kanisani.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa na amani, mimi mwenyewe nilikuwa na amani kwamba kule aliingia kwa ajili ya utafutaji, lakini amerudi kanisani na anaendelea na utumishi. Kwa hiyo hofu kwangu ikawa imetoweka.
Kaka Pascal, na nataka nipate historia ya tatizo lilikuwaje, maana ni tatizo ambalo mtu kwa haraka haraka akiunganisha doti anashindwa kuelewa kwamba ilikuwa ajali, mguu hivi ikavunjika, ikawaje operation India, tukarudi na mipira hivyo.
Naam kiongozi. Okay.
Kwanza pole sana, afu nataka nijue ilikuwaje.
Yeah. Naipoizungumzia imani ya giza, ni imani kubwa iliyo juu ya imani ya giza kuu. Sio kwamba lazima uwe unique katika upande wa kuweka matunguri, kama ndio maana nikakwambia mtu anayeweka matunguri, anaweka nini, yani imani yake ni ndogo sana.
Sisi huwa tunaamini ya kwamba kuna level fulani ukifikia, sawa, ndio mtu unaweza kuingia huko. Kwa sisi ambao hatujui, tunaamini ya kwamba labda matajiri sana au level ukifikia unaweza kuingia huko.
Yes. Ndio.
Niambie kwamba uliwezaje kuingia?
Shetani anaangalia mtu ambaye ana kitu kitakachoweza kumfanya yeye kufanikisha mambo yake.
Okay.
Siku zote nimekuambia kwamba Mungu pia anamlea mtu, anamleta mtu duniani akiwa amempa kusudi.
Okay.
Na mtu anapokuwa anazaliwa, mbingu kabisa zinakuwa zimechora ramani kwamba atakuwaje, ataishije. Yaani hiyo haipingiki. Inahitajika sana mtu anapokuwa amezaliwa, unahitajika sana kumpeleka kanisani. Kama ni Mkristo, mpeleke kanisani kwa ajili ya kumweka mikononi mwa Mungu. Manake kama hujampeleka kanisani kumweka wakfu, manake mwisho wa siku huyo mtoto atatekwa na zile nguvu zingine za upande wa pili.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba shetani aliweza kuona encourage yangu ndani yangu, yani kipawa kilichomo ndani yangu.
Kitu gani ambacho unacho, sio?
Kwa sababu mpaka ukakue hapo lazima kuna mitego mingi ambayo umepita. Siwezi kuzungumza kwamba sikuweza kuifanya hayo mambo nilifanya, lakini hivyo Mungu anakukomboa kama Yusufu jinsi alivyokuwa. Amezaliwa kwenye familia moja ambayo ilikuwa ni tata pia, lakini mwisho wa siku Mungu akaweza kumpandisha, kumpandisha, yuko gerezani gerezani mpaka akafika ikulu kule.
Okay.
Kwa hiyo kuna process za kufikia.
Okay.
Hata maisha pia yana process nyingi, lazima uwe subira, kuna mambo utakumbana mwisho wa siku utaweza kufaulu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mimi shetani ameona, amegundua kuingia katika mazingira hayo kwa sababu alikuwa na kipawa.
Okay.
Kwa sababu shetani hamtumii mtu yeyote tu, anamtumia mtu ambaye ana kitu.
Okay.
Imani hiyo inatumia watu ambao wako unique sana. Yaani umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani hiyo imani ikianza kutangaza, labda itangaze ili shuka nililoweza kujifunika, litapiki tu, kwa sababu ni mtu unique ambaye anasikilizwa na kila mtu. Umeelewa vizuri? Ikisema ingie mkataba na kampuni hii, maanake hiyo imani imeintroduce hii fan.
Umeelewa vizuri? Yaani lazima tu watu wataielewa. Kwa mfano sasa hivi ina maana kwamba shetani anatumia mbinu ya kutaka kumpotosha mtu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba yani atatumia kwa mfano kama vazi sasa hivi. Kuna mambo mengi yanatangazwa sasa hivi. Unakuta kuna vazi la namna fulani, vazi la kishoga, vazi la nini, aina nyingi ya mambo ambayo ni ya ulimwengu ya kumkosea nani tu, ya kumkosea Mungu. Sasa wanatumia njia gani? Wanatumia njia ya kuwatumia watu ambao wako unique, wanapewa yale mavazi kwa sababu wako kwenye mikataba. Ni kama business, kujisacrifice, upate kitu, ufanye kitu, upate kitu.
Okay. Shemeji, ulikuwa hujui wakati yupo katoka, hukujua mpaka sasa hivi. Nadhani sasa hivi unajua, sawa? Siku anakuambia sasa, au siku unapata hiyo story, comment yako ya kwanza ilikuwa ni kitu gani?
Maisha yalibadilika kwanza. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Kile kipato ambacho tulikuwa tunakipata kilibadilika. Kwa hiyo ndo akaniambia bwana, kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na natakiwa nifanye hichi hichi na hichi. Nikamwambia kiukweli, kuliko ufanye hivyo, kuliko tumkosee Mungu, bora tufe maskini.
Okay.
Namshukuru Mungu alinielewa, tukapambana mpaka sasa hivi.
Challenge ambazo amekumbana nazo huyu mpaka amekuja kuelewa sosi, sio kitu cha mchezo. Maanake sasa hapo unatoka hapo mnaanza kwenda kujishikiza kwenye nyumba ya chumba kimoja kama hivi ulivyotuma kwenye chumba kimoja hivi, umeelewa? Enzi hizo sasa nakuzungumzia kwamba kwenye chumba kimoja, halafu sasa ule mlo, achilia tu chumba kimoja labda ni kizuri labda, lakini ule mlo mnakula zile nyanya chungu. Nilikuwa naamka sasa, so umeamua kuachilia vitu vyote, unamfuata Mungu sasa. Umeelewa vizuri? Unaamua sasa zile asubuhi, ona anacheka hapo. Mimi ndo nakwambia ukweli, situations za maisha zilivyokuwa. Alafu sasa watu wanajua ukiwa huko nje mnacheka tu huko, rudi ndani sasa hapo mna njaa sio ya kawaida. Nikwambia yani ukitoka hapo mmepigilia pamba kanisani.
Okay.
Umeelewa vizuri? Na hiyo yote ni kwa ajili, kwa sababu bila Mungu, bila kanisa, manake tusingekuwa hai mpaka leo.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha nyumbani, tumepiga story kama hivyo.
Barikiwe sana.
Aisee, pole sana.
Shukrani sana.
Sawa.
Yeah.
Pole sana. Mungu akuendelee kukupa nguvu, akubariki.
Asante sana. Mimi nafikiri tu hapo naweza nikasema pia ni kushukuru kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kufika hapa. Ni moja tu.
Okay.
Najua situation hii ni moja ya kuwafanya watu wajifunze, wajue maisha ni nini, wamtambue Mungu pia. Lakini pia nataka nitumie fursa hii kuwashukuru baadhi ya watu ambao wameweza kuwa ni sehemu kubwa ya maisha yangu sana. Moja wapo nimshukuru sana Mheshimiwa Makonda.
Okay.
Ameweza kufanya kitu kikubwa sana kufikisha hapa sehemu ambapo ninaelekea kurecover. Lakini pia nataka nimshukuru sana Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bila Mungu hata huyo Makonda asingeweza kusikia sauti ndani yake ya kuja kunifata hapa na kunisaidia. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa namna moja ama nyingine kwa kufanya muujiza huu wa serikali kuweza kutupia jicho kwangu, kijana kama mimi ambaye ninaumwa. Wapo wagonjwa wengi, lakini kwa nini hawajatazama? Kwa hiyo naona mkono wa Mungu bado unanihitaji niweze kumtumikia Mungu, ndio maana Mungu ameweza kuinua serikali na kuweza kunisaidia.
Ya, na sisi tumshukuru kila mmoja ambaye alichukua sehemu yake kwa kumfariji Pascal Cassian. Tumshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda kwa kile ambacho amekifanya, of course sio kitu kidogo, lakini tuwashukuru Vodacom Tanzania kwa kuhakikisha kwamba Mpaka Home imekuwa imeenda vyema. Sasa hivi kuna M-Koba, kaa na washikaji zako, tengenezeni kikundi kule, alafu hifadhini fedha zenu kule na mambo mengine yataendelea. Nyuma kamera naitwa Juma Kakunda, mimi naitwa Snash Infinity. Unaweza kunicheck kupitia Instagram ni snash_infinity, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Hakikisha hiki ambacho wewe umekiona kupitia hapa, basi unachukua time yako una share na ya mwenzako pia enjoy kile ambacho wewe umekienjoy kupitia hapa.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
Hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.